Maana yake sasa kuna muunganiko kati yako na wazazi wako, kati yako na baba yako, kati yako na bibi yako, kati yako na mama yako, kati yako na ukoo wenu. Kwa hiyo chochote kitakachotengenezwa kwenye ukoo wote kinawapata, wote kinawapata, wote kina, yani hapa ndipo penyewe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunakata kitovu kwa jina la Yesu. Leo tunakata, leo tunakata. Hebu tamka maneno haya, sema katika jina la Yesu, kuanzia sasa kila asili niliyozaliwa nayo naikataa kwa damu ya Yesu. Asili ya uovu, asili ya baba yangu, asili ya mama yangu, asili ya babu, naikataa, naikataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na kuanzia leo neno lako limesema katika siku zangu za kuzaliwa kitovu changu hakikukatwa. Kuanzia sasa ninakamata kitovu changu, ninakataa, ninakataa kwa upanga wa Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu. Kuanzia leo kitovu changu, siku ile niliyozaliwa, mahali popote kilipopelekwa, ninakigeuza kuwa moto, kuwa moto, kuwa moto, kuwa moto, kuwa moto, kwa jina la Yesu. Piga kelele. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo vifungo vinakatika, ndivyo vifungo vinakatika kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Yaani leo vifungo vyote, hakuna mtu atakayetoka na kifungo hapa kwa jina la Yesu aliye hai. Hakuna, hakuna, funguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo tumewajua. Leo tumewajua. Tikise mkono jirani yako, leo tumewatambua. Amen. Ngoja tuendelee hapa. Biblia inasema hivi, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe. Unaona, wala kunini? Hukuoshwa kwa maji usafishwe. Maana yake jinsi ulivyozaliwa kuna dhambi za asili imeyatawala maisha yako. Sasa hukuoshwa kwa maji usafishwe, maana yake hukutakaswa kupitia damu ya Yesu. Hukutakaswa, hukuoshwa ili usafishwe. Dhambi ya asili ndio inayowatesa maisha ya watu sana sana. Wewe Paulo, Mtume Paulo anasema nikitaka kutenda jambo jema siwezi, lakini natenda jambo lile baya nisilolipenda. Kwa nini? Ni ile asili, maovu, uchafu wa babu, hukuoshwa, hukusafishwa. Dhambi ya asili inayatafuna maisha yako, inaharibu ndoa yako, inaharibu huduma. Ndio maana wachawi wowote wanapotaka kuroga maisha ya mwanadamu wanatumia hizi roho hizi za ukoo hizi, wanatumia hizi hizi mapepo yanajua kwenye ukoo wenu kuna roho, wachawi wanajua, wanayafunga maisha, wanayaharibu. Lakini Ipo damu ya Yesu inayotakasa. Kwenye waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya kwanza mstari wa 18 hadi 19. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18 hadi 19. Hapo inatajwa damu ya Yesu isiyokuwa na mawaa, inayotakasa, inayosafisha, inayoosha. Hiyo damu ya Yesu inatutakasa kutoka kwenye mienendo tuliyoipokea kutoka kwa baba yetu isiyofaa, inatuosha. Tunaitumia hiyo damu ya mwanakondoo kutuosha, kututakasa. Baba alikuwa mganga wa kienyeji, tunaomba toba kwa ajili ya hiyo dhambi. Baba alikuwa mchawi, alioa wanawake wengi, alikunywa pombe, alitengeneza pombe, alikuwa jambazi, alikuwa mtemi. Tunaomba toba kupitia damu ya Yesu, inatuosha, ikisha tutakasa, tayari hapo tunakuwa watu ambao tumeoshwa, tumetakata, tumekuwa wasafi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema hivi, hukutiwa chumvi hata kidogo. Hukutiwa nini? Chumvi. Hukutiwa nini? Maana yake ni nini? Hukutiwa chumvi hata kidogo, maana yake hukufundishwa hata kidogo kwa ajili ya hizi roho. Hukufundishwa hata kidogo kwa ajili ya hizi roho. Kutiwa chumvi ni mafundisho yenye nguvu yanayokutoa kwenye hizo roho, yanayokutoa kwenye laana za ukoo wenu, kwenye roho zinazokufuatilia. Mafundisho, mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hukutiwa chumvi hata kidogo, hukutiwa chumvi hata kidogo. Mafundisho. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18 hadi 19. Simeshaandika? Ni bwana rudie wale tuliowaacha. Hukutiwa chumvi hata kidogo, maana yake mafundisho, mafundisho yanayokufungua ufahamu na kutoa kwenye vifungo hivi. Sasa ni wakati ambapo sasa Mungu amelileta neno hili, maana yake fundisho sasa limekuja, unaingia kwenye utendaji, kuvunja hizo roho, kutoka kwenye hizo roho, kutoka kwenye mila na desturi za ukoo wenu, kutoka kwenye asili zenu, kutoka kwenye maagano ya ukoo wenu. Sasa Bwana ameleta neno hili ili utiwe chumvi, maana yake upewe fundisho, utomoke kwenye hizo roho. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hizi roho zinatesa watu, zinaharibu maisha ya watu. Unapambana kwenye wokovu, unapambana, unapambana, unashangaa, unadidimia, unashuka, unaporomoka hadi pale ulipoanzia. Kifungo ni hiki, kizuizi ni hiki hiki. Mama moja wakati amezaliwa, mama yake akampeleka kwa bibi yake. Bibi yake alikuwa mganga wa kienyeji, akampokea akampeleka kwenye nyumba za kiganga zile za msonge zile, si mnazielewa zile nyumba? Ehe, Wasukuma wanasema maduku, sijajua kwa Kihaya mnavitaje. Umu?
Mshonge. Mshonge. Hivyo hivyo akampeleka pale, akamweka wakfu kwa mizimu na akamkabidhi mikoba yote na akampa jina lake. Yule mtoto alipokuwa amekuwa binti anajitambua, akiwa amelala anaota wako hawa wawili, yeye na bibi yake, wapo kwenye kanyumba hako hako kamsonge, na kuna giza, hakuna mlango wa kutokea. Imefika wakati wa kuolewa, yule dada akaolewa na mganga wa kienyeji, akaolewa na mganga wa kienyeji. Umeona, bibi yake ikafika wakati akafa. Alipokufa wakazika, wakamaliza. Kumbe nafsi ya bibi ilienda kuingia ndani ya yule dada, ikatulia, ikakaa kwenye tumbo, mfuko wa uzazi. Yule dada amekaa kwenye ndoa, hakuna kuzaa. Bibi amefunga uzazi, anataka awe mganga wa kienyeji na mchawi. Umeona, kafika wakati yule mwanaume yakamuua mganga huyo, yakamnyonga, yakamtoa kafara. Yalipomuua yule dada akabaki kuwa mjane. Akaenda wahubiri wa Injili, piga Injili, Yesu anaokoa, ana nguvu ya ajabu. Akaona bora niokoke, akaenda akaombewa, mizimu ikalipuka. Yaani hawakujua kama ni mizimu, wao walijua tu toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Baada ya hapo akaanza kwenda kanisani, kila mahubiri na mafundisho anapiga miayo miayo tu, anapiga miayo tu, yani miayo tu. Ukitangaza maombi, yani yeye hayawezi kuyafunga, bibi amemfunga. Naona nilipoenda pale kuhubiri, nikafika nikahubiri somo la kipindi cha kwanza, kufungua ulimwengu wa roho. Hapo ndipo pakachangamka sasa. Hey, mizimu ikaanza kuonekana. Yule akaja kujisalimisha, nilipokemea vunja hizo roho, akaanguka chini. Bibi yake akasema, wewe mchungaji unamchukua huyu mpeleke wapi? Huyu ni mali yangu, kuna kazi ambazo nilimpa hataki kuzifanya, kazi zangu hataki, na sitoki humu, nimekaa kwenye tumbo na mme wake nilimuua mimi na sitaki aolewe. Kuna kazi zangu hajaanza kuzifanya. Nikamwambia, sikiliza wewe, wewe sio kitu chochote, wewe ni takataka, wewe ni kiroboto, wewe si kitu chochote. Maana Yesu ana nguvu kuliko wachawi. Nikanyosha mkono nikabandika kwenye kipaji cha uso, nikaanza kuvunja hizo roho, nikatoboa macho yote ya bibi, nikapiga majoka yake, nikapiga kiringe chake, nikapiga watoto wake, nikapiga rada zake, nikapiga vifungo vyake, nikakata Asifiwe. Haleluya. Kuna roho imemiliki maisha yako. Kuna roho imemiliki maisha yako. Kuna roho imemiliki hatima yako. Leo lazima ivunjwe hiyo roho. Leo lazima ivunjwe hiyo roho. Kuna roho imefunika sura yako usionekane. Kuna roho imemiliki fursa za maisha yako, imemiliki maono yako, imemiliki ndoto zako, imemiliki uzao wako, inakuharibia maisha yako. Biblia inasema nao watapigana nawe, lakini watakushinda. Haleluya! Makofi mengi kwa Bwana aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo lazima wanaondolewa leo. Wanaondolewa leo. Wakati namwombea pale, akaanza kusema nyota yake, nyota yake tuliifunga, nyota yake tuliifunga. Siku ile tulipozaliwa tulikamata nyota yake, tulikamata nyota yake, tumeifunga. Nikawambia hiyo nyota na igeuza kuwa moto lao, kilinge chote kinawaka moto. Nikaanza kuitaka hiyo nyota, nikaanza kuikomboa, nikaanza kuomba, nikaanza kupiga walioshikilia hiyo nyota, nikanyang'anya mizimu yote, nikarejesha, nikafukuza. Baada ya hapo nikamwamuru kwa jina la Yesu, muda wa kumtesa, muda wa kumiliki umekwisha. Nikamwambia potea, akawa amefunguliwa, akawa amefunguliwa. Kumuita nyota yake iliporudi, hii anasema nilikuwa kwenye nyumba yenye giza, nilikuwa nikitaka kutoka nashindwa.
Amen.
Bibi alikuwa amenishikilia. Nimeshangaa, nimeona mwanaume amevaa mavazi meupe, ameshika upanga mkononi na Biblia, amekuja akaipiga ile nyumba kwa upanga, ikaanguka, akanitoa mle.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naona malaika wako hapa kwa jina la Yesu aliye hai. Malaika wako hapa, malaika wako hapa, wanafanya msako. Malaika wako hapa, wanafanya msako. Leo lazima kwenye ukoo wenu uchomolewe, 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 utolewe leo kwenye laana hizo, kwenye maagano, kwenye mikataba. Haleluya! Piga kelele kwa Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo lazima bibi yako anaondoka, anaondoka, anaondoka.
Sindika. Beka.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingine unamuota babu alishaka kufa au bibi wako unamuota sana. Kwa nini? Huyo leo anapigwa leo, huyo leo anapigwa leo, huyo leo anapigwa leo, huyo leo anapigwa. Nasikie sauti, leo unapigwa, leo unapigwa, leo unapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, tukamalizie tukaombe hapa. Biblia inasema hivi, wala ukutiwa katika nguo kabisa, wala ukutiwa nini? Nguo. Nguo maana yake ni heshima, uthamani, ubora, utukufu.
Amen. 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 Amen.
Nguo ukutiwa kabisa, maana yake ulibaki hivyo hivyo jinsi ulivyozaliwa na roho za ukoo na laana hizo hizo, hivyo hivyo, hivyo hivyo.
Amina sana.
Hizi roho inasema hapana jicho lililokuhurumia. Nafsi yako siku hiyo ulipozaliwa ilichukiwa, roho ya kuchukiwa, kukataliwa, kukosa kibali.
Kweli.
Mbona mmeanza kutoka?
Ehe. Hey. Mizimu inawaita eti. Hey. Huko huko kuna moto. Huko huko kuna moto. Bwana Yesu asifiwe. Hatoki mtu hapa mpaka ieleweke kwa jina la Yesu aliye hai. Lazima vilinge vipigwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Ukutwikwa nguo kabisa. Siku hiyo ulipozaliwa hakuna jicho lililokuhurumia. Nafsi yako ilichukiwa.
Amen.
Ni roho ya kukataliwa.
Amen.
Kukosa kibali, kufukuzwa kwenye ndoa, unaingia kwenye mahusiano. Kuna dada moja alikuja sehemu moja, nilienda kuhubiri. Dada ni mzuri, ni mweupe, lakini akiingia kwenye mahusiano, mahusiano yanaharibika. Kila akiingia kwenye mahusiano yanaharibika. Ni mzuri, ni mizimu ya bibi na babu imemfunga. Akiota anaota ananyonyesha, anaota anazini, anaota amebeba mimba, ananyonyesha mtoto lenye meno, amebeba mtoto mgongoni, anaota mandoto mengi mabaya. Nilipomwekea mkono, nikauvunja lile agano, nikayafukuza na mizimu ya babu yake na bibi yake, nikayafukuza yote. Tukaanza kuomba. Alikuwa anauma tumbo sana, tumbo lilikuwa limekataa dawa, sindano, vidonge. Nikaomba, nikavunja yale maroho, akafunguliwa. Alipopona mpaka cha leo yuko salama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo Yesu yuko hapa, aliyetufia pale msalabani, damu yake ikamwagika. Kupitia damu ya Yesu, laana zinavunjika, mikosi inavunjika, magonjwa yanavunjika, kukataliwa kunaondolewa, mateso yanaondolewa. Haleluya! Kupitia damu ya Yesu nafsi zinatakaswa. Haleluya! Tamka maneno haya, sema asante Bwana Yesu, katika jina la Yesu nimejua kinachoyatesa maisha yangu ni roho zinazofuatilia, yaani laana za ukoo na familia. Kuanzia sasa naitaka damu ya Yesu. Simama, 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 simama hapo tukaombe sasa. Hapa panaenda kuchangamka hapa. Yaani viti vyenu kusanyeni, wekeni nyuma huko, wekeni nyuma viti vyenu, wekeni nyuma viti huko, mtavirudia baadaye, mtavirudia baadaye. Hivyo viti vyote kusanyeni, kusanyeni viti vyote, kusanya viti vyote hivyo. Dakika moja tunatoa ya kukusanya viti vyote hivyo. Tayari. Toa haraka huo mkeka huo. Yaani hapa mwe sapu, mwe haraka. Yaani uzito uzito hapa sitaki kabisa. Haya. Tunasimama mbali mbali. Yaani hapa ni maombi. Unasikia? Tulia hapo hapo. Simama hapo hapo. Nitoe maelekezo. Kuna maombi ya mtu ambaye hajitambui. Maombi yake yakoje unajua?
Baba, katika jina la Yesu,
toka. Hayo ni maombi ya mtu ambaye anafanyaje? Hajitambui. Na hizo roho ukiomba
kwa jina la Yesu
toka, hayatoki. Sawa? Tunaomba Wa kufanyaje? Kukataa. Ninapiga, onesha kufanyaje? Kupiga. Ninavunja, onesha kufanyaje? Kuvunja. Haleluya! Wangapi mmenielewa? Tupungiane mikono namna hii. Tamka maneno haya, sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Kuanzia sasa, katika jina la Yesu, nimetambua zipo roho zinazofuatilia maisha yangu, na kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu ninaomba toba, naomba unisamehe maisha yangu yote, nitakase Yesu, nioshe, ninatubu dhambi zote nilizozitenda. Ee Yesu, nisamehe, nitakase, ninaomba toba kwa ajili ya baba yangu, kwa ajili ya mama yangu, kwa damu ya Yesu. Naomba Yesu samehe, naomba Yesu takase, kwa damu ya Yesu samehe. Naomba toba kwa ajili ya babu yangu, kwa ajili ya bibi yangu, kwa ajili ya mjomba wangu, kwa ajili ya shangazi. Yesu samehe, tutakase. Tuliabudu miungu, tuliabudu matambiko, tuliabudu sanamu, tuoshe kwa damu ya Yesu. Takasa maisha yetu kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa ninakataa ile asili niliyozaliwa nayo, naikataa, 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 naikataa asili ya uchawi, asili ya uganga, naikataa, ninaivunja, ninaivunja, ninakataa, ninachomoka kwenye asili ya baba, ya mama, ya bibi, ya babu, ya mjomba. Nakataa, nakataa, nakataa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakataa magano, mikataba, laana, mikosi, nakataa, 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 nakataa kwa damu ya Yesu. Roho ya uchawi, roho ya uchawi kwenye ukoo wetu, kwenye familia yetu, naikataa kwa jina la Yesu, naikataa, naikataa, nakataa. Vilinge, vilinge, vilinge vya ukoo wangu, vya kiganga, vya kichawi, nakataa, najifuta, najifuta, nakataa, nakataa kwa jina la Yesu. Majina yote ya ukoo walioniita kuanzia sasa, nakataa, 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 nakataa.
Roho, piga hizo roho, piga hizo roho, fyeka, fyeka, omba kama mwanajeshi, fumbua macho yako unapoomba, fumbua macho yako. Resakarabarika.
Moto na utuma moto, ndio nimesha kuona. Ondoka, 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 ndio, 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 chomoka, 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 chomoka. Natuma moto mkali, natuma moto mkali, natuma moto mkali. Haya, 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 ile agano walikata, ule mkataba na uvunja, ule mkataba na uvunja. Haya, chomoka, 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 ndio, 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 wanapigwa, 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 wanapigwa. Na una upanga, unawafyeka, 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 wanapigwa, wanapigwa, napiga, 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 chomoka, bye bye, bye bye, Potea maagano yenu yote, roho ya uganga, roho ya uchawi, roho ya uchawi, naongea na roho ya uchawi, naongea na roho ya uchawi, mikoba yote ya ukoo na ikamata na iteketeza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Ondoka, ondoka, unayeharibu mimba, unayevuruga ndoa, ondoka, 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 ondoka katika jina la Yesu. Na kuwapesa, na kuwapesa, ondoka, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu, na kufata hapo ulipo kwa damu ya Yesu Kristo, na kuteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu, na kuteketeza. Ondoka kwenye tumbo, ondoka, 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 achia nyota, achia nyota, achia nyota yake. Mizimu ya ukoo mlioshikilia nyota, haya, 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 nataka hizo nyota ziachiliwe. Achia nyota hizo, achia nyota hizo, achia nyota hizo, achia nyota hizo, achia nyota, achia, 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 achia nyota, achia. Ninakata vitovu, ninakata vitovu, ninakata, ninakata, ninapiga, ninapiga kwa jina la Yesu aliye hai. Natangaza kufunguliwa kwa watu hawa katika jina la Yesu. Nazifuta kila nguvu zote za magano, naziapesha kwa damu ya Yesu. Natangaza kufunguliwa, natangaza ushindi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen. Chapia Yesu makofi mengi. Chapia Yesu makofi mengi. Pepea mikono namna hii. Sema laana bye bye. Mizimu bye bye. Asili ya baba bye bye. Asili ya mama bye bye. Asili ya ukoo bye bye. Mauti bye bye. Umasikini bye bye. Kukataliwa bye bye. Piga kelele. Mshukuru Mungu hapo. Mshukuru Mungu sasa hapo. Omba maombi ya kumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya semina nzuri. Jina lako Mungu lihimidiwe sana na kushukuru kwa matendo makuu haya. Tunaomba sasa endelea kutulinda kupitia nguvu ya damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu. Amen. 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 Unaweza sasa kuchukua kiti chako ukakaa. Amina. Mungu awabariki katika jina la Yesu aliye hai. Amen.
Amina. Amen. Amen.
Karibu mchungaji mwenyeji.